Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.
Hakuna sadaka nzuri kama kujitoa kwa ajili ya wengine. Maisha yetu haya ni maisha ya kupita. Tumezaliwa watupu, tutaondoka watupu. Tunatafuta mali, wengine wanatafuta umaarufu, vyeo, lakini haya yote tutayaacha. Lakini jambo ambalo tutakwenda nalo mpaka kwa Mungu ni sadaka kama hii ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Yaani hii itatusemea, itatulinda, itatupeleka mpaka mbinguni kwa Mungu Baba. Na hiyo ni hesabu ya kudumu. Lakini haya mengine yote tumepita duniani, tutaacha duniani, jinsi tutakavyoyatumia ndio Mungu atasema, ha, nimekupa haya, umeyatumiaje? Kwa hiyo sisi tunaomba tuwashukuru kwa kutupa nafasi ya kuja hapa, tuwapongeze kwa kazi njema mnayoifanya na tutaendelea kuwa pamoja. Mara zote nikija Tabora mimi ni ahidi na utanikumbusha niweze kuja hapa.
Kitu amesikia?
Niweze kuja hapa kwa sababu mimi napenda hii kwa sababu ni taasisi ambayo inajulikana. Unajua unaweza kwenda sehemu nyingine lakini taasisi hizi changamoto ni nyingi. Hujui unachokipeleka kweli kinawafikia walengwa ama kinatumika vizuri, lakini hapa mazingira yako vizuri, unaona wazee wanatunzwa vizuri, watoto vyumba vyao visafi, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana.
Asante dada. Mimi kwangu binafsi kwenye hii shirika najisikia sana kuwa kwenye hii shirika kwa sababu naangalianga yani nikitafakari maisha ya hao watu tunaohudumia hapa. Hata si masista tumetoka nchi mbalimbali, lakini sisi tunakuja kwa lengo moja, kwa kumtumikia Kristo. Na hawa wazee wako hapa, hakuna mmoja anaweza kusema naenda kwangu, hawana, lakini wako na watoto. Wewe ukiwa kiongozi bado mdogo, na wewe mlio msindikisha hapa, unajua kwamba hatujitoka kwenye miti, tumezaliwa na wazazi. Hata mama akiwa hana akili timamu, baba akiwa hana akili, ni wazazi wangu, na hatuwezi kuwalaumu. Au wako na familia zao, si ati wazao, wamezaa watoto wapo, lakini wametekeleza. Ona sasa hivyo nimesema kwamba ukienda kwenye, kwa mfano ukienda hii kwenye hii kongamano hiyo, uwahamasishe vijana ili nao wajua kwamba hakuna mtu ametoka kwenye mti, wazazi wametulea, na unasimama hapo kwa ajili ya mama yako, mama mzazi na baba, ndio unasimama hapo. Wengine wamekusaidia, lakini mzazi aliyekuleta duniani ndio mzazi wako. Nasema kwamba hawa wazee na msiku mmetaweza kuanzia hii shirika na watu vile umesema umeleta sadaka na utasiti kutoa. Mimi nakuombea Mungu kwa Mungu, kwa sababu si ya kutegemea serikali wala kanisa. Sisi tunategemea watu kama nyinyi. Tunamtegemea Mungu. Mtu akija kupaona basi mwenye aliyokuleta ame expire na Mungu akakuleta. Na Mungu akakutumia kama chombo kuwasaidia hao.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata daladala sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.